Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yaqulu jalla wa ala: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. Ndugu zangu Waislamu, tunaanza na maamkizi ya Kiislamu, tunaanza na maamkizi ya Ahlul Janna. Allah Jalla Jalaluhu yutuambia katika Suratu Nisa aya 86, na mtapoamkiwa kwa maamkizi yoyote basi itikieni kwa yaliyo mazuri zaidi kuliko hayo, au yarudisheni hayo hayo. Hakika Allah daima ni mwenye kuhisabu kila kitu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhisabu kila kitu. Tahiyya yetu Waislamu, tahiyya ya ahli aljanna ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaapa, anasema: walladhi nafsi biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Anaapa mtume wetu kwa ambaye nafsi yangu asema imo mikononi mwake, hamtoingia janna mpaka muamini, wala hamtoamini mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Je, niwajulishe ambalo mtakalolifanya mtapendana? Enezeni salamu baina yenu, peaneni salamu baina yenu. Assalam, maamkizi yetu ya Kiislamu yanaanza toka pale mtu anapokuwa yuingia nyumbani kwake. Allah yuwasema, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Mtakapoingia majumbani toleaneni salam, maamkizi kutoka kwa Allah yenye baraka mazuri. Unapoingia katika nyumba, kitu cha kwanza bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hata kama hakuna mtu nyumbani, anza na bismillah, Allahumma inni as'aluka khaira al-mawlij wa khaira al-makhraj, bismillah walajna, bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Hukuweza kuyakumbuka yote, sema bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adam alayhi salam, baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba subhanahu wa ta'ala, Allah alimwambia Adam, nenda katika kikundi, kulikuwa na kikundi hapo aljanna, ukawasalimie. Adam akawaendea akawaambia, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jawabu ikamjia, wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Fazaduhu, wao wakamwongezea wa barakatuh. Hivyo haya maamkizi yetu sisi ummati Muhammad ya salamu alaikum wa rahmatullah ameanza baba yetu Adam, mtume wetu akatufundisha. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kuna sahabiyun jalil ambaye aitwa Imran ibn al-Husayn, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie, asema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal assalamu alaykum, faradda alayhi thumma jalas faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam ashar Thumma jaa akhar faqala assalamu alaykum wa rahmatullah, faradda alayhi fajalas faqala 20. Thumma jaa akhar faqala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, faradda alayhi fajalas faqal 30. Mtu mmoja alikuja kwa nabii mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, mtu alikuja akasema assalamu alaykum. Mtume akamrudishia salam, kisha yule mtu akakaa. Nabii mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akasema 10, kwa maana amepata thawabu 10. Kisha akaja mtu mwingine akasema assalamu alaykum wa rahmatullah, naye akamrudishia. Kisha yule mtu akaketi. Mtume akasema 20, kumaanisha kuwa amepata thawabu 20. Kisha akaja mtu mwingine akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, naye akamrudishia, yani wamrudishia kama vile alivyo kuanzia kuambia assalamu alaykum, wasema alaykum salam, assalamu alaykum wa rahmatullah, wamwambia alaykum assalam wa rahmatullah. Akisema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wamwambia wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa huyu mtu wa tatu alikuja akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume akamrudishia hiyo salamu, halafu akasema 30, yani amepata thawabu 30. Halafu maulama wanatuambia kuwa katika maandishi usijaribu siku zote kufupisha. Mathalan, wampelekea mtu message kwenye WhatsApp au kwenye barua, risala, usiandike AA, yani ati ni ufupisho wa assalamu alaikum. Ndugu zanguni, assalamu alaikum ni maamkizi ya ahlul janna. Assalamu alaikum ni maamkizi ya kwanza ya baba yetu Adam. Assalamu alaikum ni maamkizi ambayo mtume wetu ametufundisha, bal na masahaba zake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha maamkizi ya assalamu alaikum, na masahaba wake wakawa wanayaandama, wanapokutana ni assalamu alaikum au assalamu alaikum wa rahmatullah. Maulama wetu wamekemea jambo hili la wewe mathalan umeandika barua au kupeleka message ukaandika AA, na yule mwenye kujibiwa ati ajibu W sijui. La, ndugu yangu, andika assalamu alaikum wa rahmatullah ama assalamu alaikum, A S S A L A A M U, alaikum, A L Y ama A L I K U M. Ni ubora zaidi ikiwa utaiandika kwa Kiarabu, kwa lugha ya Quran, ukaandika assalamu alaikum, alif lam sin lam alif mim, alaikum, ain lam ya ka kaf mim. Iandike kwa Kiarabu shekhe. Unapoanza barua au nini, andika bismillahir rahmanir rahim kwa Kiarabu, jifundishe na salamu iandike kwa Kiarabu. Alhabib, tusemeni insha Allah. Kutoleana salamu ni sababu au chanzo cha kutambulisha na kujuana baina ya Waislamu, na kutoa salamu kwa mtu mmoja kunaweza kuwafikia maelfu ya Waislamu na kupata fadhila, thawabu na manufaa yake. Maamkizi ya Kiislamu ni funguo za mapenzi baina ya Waislamu. Maamkizi haya salamu alaikum ndiyo yanayotofautisha baina ya Waislamu na makafiri. Maamkizi ya Kiislamu yanalingana sawa na maana ya Uislamu, yaani amani. Fadhila ya iman ni kumuingiza mtu aljanna, na moja katika sababu za wewe kuingia aljanna, anza kwa assalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.